Hali ya kisiasa kwa sasa kwa nchi yetu naweza nikasema kwamba ni nzuri, kwa maana kwamba mazingira ya kisiasa yanazidi kuboreka. Kuna maridhiano mapana baada ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuamua kukaa na viongozi wenzake katika vyama vya siasa wakakubaliana. Kwa hivyo nchi imetulia, kwa sababu kitu cha kwanza sana katika nchi kisiasa ni utulivu wa kisiasa. Utulivu wa kisiasa upo kutokana na mazingira ambayo yamewekwa na viongozi wetu wakiongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tunasubiri yale ambayo Mheshimiwa Rais alitueleza kuhusu kikosi kazi, tuone mapendekezo gani yanakuja. Lakini jambo la pili ambalo ni kubwa ni kwamba kumekuwa na kilio cha katiba mpya kwa muda mrefu, na Mheshimiwa Rais pamoja na Chama cha Mapinduzi wote wameridhia kwamba haja ya kuandika katiba mpya bado ipo pale pale. Kwa hiyo ni jambo zuri ambalo limekuwa likipiganiwa muda mrefu. Kwa hiyo tunachokisubiri ni lini katiba mpya itaandikwa, ambao tunasubiri mapendekezo makubwa ya kikosi kazi.
Profesa, kumekuwa pia na kelele kuhusiana na eneo la tozo.
Ndio.
Unashauri nini?
Tozo, kusema kweli mimi kama mbunge wa jimbo la Ubungo, na moja ya kero na malalamiko makubwa ambayo wananchi wamelalamika katika jimbo langu la Ubungo ambalo hapa Dar es Salaam ni moja hilo tozo. Wamelalamika kwamba tozo katika swala la simu na swala la hasa benki ambazo zimeingizwa mpya ni changamoto, na sisi kama wabunge tumeipokea na tutaifanyia kazi, na naamini pia serikali kupitia waziri wa fedha ameeleza wazi kwamba hili swala lazima lishughulikiwe. Kwa hiyo kero ipo ndani katika jimbo langu la Ubungo pia.
Labda unashauri watu wengine wanataka matozo ziondoke kabisa. Wewe kama mtaalamu unadhani nini serikali ifanyeje kwenye eneo la tozo?
Moja ni kwamba katika nchi yetu wananchi lazima waelewe kwamba kodi na tozo haziepukiki, kwa sababu lazima nchi iendelee na iendelee kwa fedha. Fedha hizi hazitengenezwi, zinatokana na wananchi wenyewe. Kwa hiyo ni jambo la msingi, lakini muhimu kwa upande wa serikali ni kuhakikisha kwamba kodi zinakuwa fair na zinafanya kazi ambayo wananchi wanatarajia. Kwa hivyo pale wanapolalamika serikali ina respond kama ambavyo wamelalamika, serikali imerespond ili kuziweka katika mazingira ambayo wananchi wanalipa, lakini pia hawaumii sana.